Masanja Television, we do gospel.
Mengi amefariki dunia akiwa na miaka 75. Ni mtoto wa tano kutoka katika familia ya watoto 7 ambao walizaliwa huko Nku Machame, mkoa wa Kilimanjaro hapa nchini Tanzania, na ni moja kati ya watu walioweka historia kubwa sana katika elimu ya nchi hii ya Tanzania baada ya kupata tu nafasi ya kwenda kuchukua masomo ya uhasibu huko UK, Scotland, na kufanikiwa kuwa mhasibu anayetambulika na taasisi ya wahasibu ya Uingereza na Walesi. Dr. Reginald Mengi ni moja kati ya watu ambao walichochea mafanikio ya watu wengine kwa ajili ya kuwahamasisha na kuwa mfano wa kuigwa kutokana na maisha yake ambayo alikuwa anayaishi na historia ya kiujumla ya maisha yake ambayo alitoka nayo mpaka pale alipofikia na mauti ilipomfikia. Amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanachochea mafanikio chanya katika jamii na kuwezesha watu kufanikiwa kupitia yeye na kuwasaidia wengine kimawazo, kifikra na kimbinu katika uchochezi wa mafanikio chanya ambayo yanatakiwa kuikumba jamii. Asante sana kwa kuendelea kutazama Masanja Television. Hii ni Breaking News na tutaendelea kuwa na wewe moja kwa moja kukujuza au kukuhabarisha kuhusiana na tukio hili zito ambalo limeikumba tasnia ya viwanda na biashara, lakini tasnia ya habari hapa nchini Tanzania, akiwa ni msimamizi mkuu wa IPP Media. Na tumepokea taarifa hizo kwa masikitiko makubwa sana na kuwapa pole familia ya mzee Reginald Abraham Mengi na wote walioguswa na msiba huu. Na tunasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Endelea kuwa na Masanja TV bega kwa bega kufanikisha kupata taarifa hizi ambazo tutakuletea moja kwa moja.
Masanja Television, we do gospel.